Naam, wakati kocha wa Yanga Cedric Kaze analia juu ya safu yake ya ushambuliaji kutokuwa na makali, leo Jumatatu anatarajia kupokea ama kupokea mtambo wa mabao Saidi Ntibazonkiza, raia wa Burundi. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale ambao tayari mshachagua kuwa na familia wetu kwa kusubscribe, lakini kama bado basi fanya hivyo ili uweze kuungana na wanafamilia wenzako wa Talent Sport na Talent Online TV. Naam, ni kwamba mtambo wa mabao watu wa Yanga hii leo ni kwamba wakati kocha wa Yanga Cedric Kaze akiwa analia juu ya safu yake ya ushambuliaji kutokuwa na makali, tunaambiwa leo Jumatatu anatarajia kumpokea mtambo ama kupokea mtambo wa mabao Saidi Ntibazonkiza, raia wa Burundi. Ntibazonkiza ambaye alisaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia timu hiyo tangu Oktoba mwaka huu, alikuwa hajaungana na wenzake kambini kutokana na kuwa na majukumu na ya timu ya taifa. Lakini hata hivyo, inaelezwa kuwa ya jamaa huyo mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya ushambuliaji na kiungo alikuwa anasubiri dirisha dogo lifunguliwe ndio aanze kuikipigia Yanga. Kumbuka usajili wa dirisha dogo unatarajiwa kufunguliwa Desemba 15 mwaka huu na kufungwa pale Januari 15 mwaka 2021. Kipiga story na Talent Online TV, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema mapema leo Jumatatu wanatarajia kupokea ama kumpokea Ntibazonkiza na kuanza mazoezi na wenzake akisubiri dirisha dogo liweze kufunguliwa. Ntibazonkiza anatarajia kutua hapa nchini Novemba 30 ambao ndo leo mwaka huu, kisha Desemba mosi ataingia rasmi kambini kujifua na wenzake, lakini tayari kwa kuwa nia namba ataanza kuitumikia mara tu dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa Desemba 15 mwaka huu. Nukuu, anasema alitarajiwa kuwepo nchini tangu Novemba 15 mwaka huu, lakini kwa kuwa usajili wa dirisha dogo unaanza Desemba 15 ikabidi asubiri kwanza. Taratibu zake za usajili kwa maana ya upande wa shirikisho zinaweza kukamilika mapema tu ndani ya siku moja na atakuwa tayari kuvaana ama kuvaa wapinzani wetu ndani ya ligi, alisema Bumbuli. Saidi Ntibazonkiza ni mtambo wa mabao kweli, akiwa ana uwezo wa kufunga kwa faulo za moja kwa moja, ambapo alifanya hivyo katika mechi za hivi karibuni akiwa kikosi cha Burundi kwenye kufuzu michuano ya kombe la mataifa Afrika AFCON. Katika michezo ama katika mechi za kufuzu AFCON zilizochezwa hivi karibuni, Ntibazonkiza alifunga mabao matatu huku moja akifunga mechi ya kirafiki dhidi ya Tanzania katika mabao yake manne, mawili ni ya faulo na moja kwa moja dhidi ya Mauritania katika mechi ya kufuzu AFCON kundi E. Ntibazonkiza huyo anaambiwa atatua pale Jangwani leo na Hassan Bumbuli ameweza kuthibitisha hilo. Bwana, niseme tu kufikia hapo sina la ziada. Nikushukuru, lakini pia nikuombe kama hujasubscribe fanya hivyo tuweze kuungana na familia wenzako wa Talent Online TV. Sina la ziada na